Namshukuru Mungu kuona nimesign cause ni side moja ya maisha, kuendeleza maisha, na pili unajua hii ndio kazi yetu, ukipata kazi inabidi tunamshukuru Mungu, na pia nawashukuru wa viongozi kunitrust, kunipa hiyo chance ya kuingia kwenye timu. Namshukuru coach kwa kuniamini pia, na nawashukuru wengine ambao wako pembeni. Kuna manager wangu yupo Rwanda, namshukuru pia, amenisaidia mambo mengi, na kuna wengine pia nawashukuru, ni wengi, siwezi kuwasema wote. Kila ambaye anajua amechangia kwa mimi kufikia hapa namshukuru. Alafu mimi kinachonileta hapa ni kufanya kazi tu, inabidi ni kuwe focused kwenye kazi yangu na naamini kuwa mazuri hapo mbele inshallah.
Unaifahamu kwa kiasi gani Azam FC?
Azam sifahamu sana zaidi, lakini kuna mechi fulani nimetizama zamani kipindi nilikuwa bado nipo mdogo, walikuwepo wachezaji nilikuwa nawafuatilia, alikuwepo Kavumbagu DJ ni mtu wa Burundi. Hiyo Azam nilikuwa naifuatilia sana kipindi hicho. So lakini kwa kusema kwa hivi sasa nilikuwa sifuatilii sana cause na mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu ya timu zangu zingine, lakini nafikiri kuwa kinyume na hivyo vyote sisi ni kuweka fasi moja na wachezaji wenzangu ambao nitawakuta hapo, kwa sababu washaondoka na pasha kutizama ambao wapo, na naamini kuwa ambao wapo ni wazuri na najua tutaweka fasi moja na tutafanya kitu kizuri inshallah. Ligi ya Tanzania sijaifuatilia sana, lakini kuna baadhi ya mechi nilikuwa natizama nikiwa camp, kama Rwanda tuko camp wala wapi, kuna tulikuwa tunafuatilia Azam TV, unakuta tumeanguka kwenye mechi fulani, inabidi tutizame mechi, lakini sana ilikuwa tunatizama mechi za hizi derby za hapa nyumbani Tanzania. Nafikiri ndio nilikuwa natizama sana, lakini ligi nimeshaiona, nimeshaielewa na najua, na kuna baadhi ya watu wanaishi Tanzania wanafuatilia ligi, wameshaniambia ligi ipo hivi, inabidi ukue hivi, uwe hivi, najua mambo yatakuwa sawa.
Wa wachezaji wa
Nimezungumza na mmoja tu, nafikiri ni mmoja tu tumezungumza kwa sababu ni best friend wangu. Nimezungumza na Mvuyekure, ameniambia about Azam, ameniambia vizuri kuhusu Azam, na nafikiri kuwa ni miongoni mwa watu ambao nawaamini cause ni ndugu yangu, nimekuwa naye na ni rafiki yangu sana, hawezi kunipoteza wala akanidanganya. Ameniambia Azam timu nzuri, akanambia ukifanya vizuri pale na utakuwa fresh. So nafikiri kuwa ndo mtu mmoja ambaye nimezungumza naye, lakini kuna pia na Ndikumana, na yeye ni brother wangu, lakini sijazungumza naye kuhusu Azam, wala sidhani kama anaweza kuwa anajua hata kama nimekuja Azam, lakini anajua situation ya Azam kuhusu kupitia watu wawili. Malengo yangu ya kwanza ni kutumika kwanza, cause mimi kawaida mimi ni fighter. Mimi ni fighter na naipenda kazi yangu, na kila siku ambapo napopafikia ndo naweka kila kitu changu, mawazo yangu, kichwa cha, yani kila kitu changu naweka kwenye timu ambayo nimesign. Kwa sasa nimeingia kwenye familia ya Azam na malengo yangu ni kuitumikia na kuhakikisha viongozi walionisajili na kocha alioniamini na kila alioniamini kunifikisha hapa Azam, nihakikisha ameridhika na amefurahi na kazi yangu.
Soka la Tanzania.
Kila siku mimi nakuwa nipo tayari. Siku zote nipo tayari. Mashabiki ninachoweza kuwaambia ni kuwa wategemee mazuri na makubwa, lakini unajua yote ni Mungu. Mimi nipo tayari kutumika na niko tayari kupana ambavyo ninavyo, kila kitu ambacho ninacho niko tayari kupana, kwa sababu kwa ajili ya timu iliyonisajili, kuhakikisha wameridhika, wamefurahi, lakini vyote vinatokana na Mwenyezi Mungu, ndo anapana hiyo chance na kukupatia hiyo ili uweze kufikia kwenye malengo yako.